Karibu sana mdau wa soka na kukaribisha tena kwenye yale matukio mbalimbali ya kimichezo. Kwanza nikukumbushe tu kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele na hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo taarifa zinakuwa zinatufikia na sisi tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kulikuwa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa KMC dhidi ya Simba Sports Club ambao ulikuwa unachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mchezo huo umemalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya KMC. Kubwa zaidi ambalo limefanya mimi na wewe tukae hapa ni kukuletea uchambuzi wa baadhi ya matukio makubwa ambayo yametokea kwenye mchezo wa siku hii ya leo, mchezo wa KMC dhidi ya Simba Sports Club. Kwanza tukianza na uchambuzi wa mechi kwa ujumla, namna gani ambavyo ulivyokuwa. Tukianza na upande wa Simba Sports Club ambao wao walikuwa wako bora mpaka mchezo ambapo unamalizika. Kwa upande wa ushambuliaji, John Raphael Bocco alikuwa ni mshambuliaji pekee ambaye aliweza kuitanguliza Simba Sports Club kwa dakika ya 16 ya mchezo, ambapo ukija ukiangalia pasi ambayo aliipata ilianzia kwa Clatous Chama ikaja kwa Shomari Kapombe, na Shomari Kapombe akuwa na hiana akawa amempatia John Raphael Bocco na akawa ameipachika nyavuni. Simba Sports Club akawa ametangulia kwa bao hilo la kwanza. Ukija ukiangalia upande ambao goli la kwanza lilipatikana ni nafasi ambayo KMC walikuwa hawako bora kwa upande wa kulia wa safu ya ulinzi ya KMC. Simba Sports Club wameweza kupitia huko kupata mabao yote matatu, mawili ukija yote matatu. Kwa mfano ukija ukiangalia hata bao ambalo amelifunga Henock Inonga, ukija ukiangalia goli ambalo ameweza kulifunga Augustine Okrah, ni magoli ambayo yote yalikuwa ukiangalia mashambulizi yake yanaanzia upande wa kulia wa safu ya ulinzi ya Coastal Union. Kwa hiyo ukija ukiangalia Chama alivyokuwa anacheza, Augustine Okrah, Shomari Kapombe, pia na mmaliziaji John Raphael Bocco walikuwa wako katika nafasi nzuri sana siku hii ya leo kuweza kuipatia matokeo Simba Sports Club. Kwa upande wa back line ya Simba Sports Club ilikuwa iko bora, japokuwa kuna makosa ambayo yalifanyika kama unavyoangalia hapa, wachezaji watatu dhidi ya wanne wakawa wameweza kupata bao hawa Coastal Union katika mchezo wa siku hii ya leo, ambapo goli hilo wao walilipata dakika ya 52 ya kipindi cha pili. Ukija ukiangalia pia Simba Sports Club katika umiliki wao wa mchezo waliweza kuwa wako bora sana katika goli ambalo ameweza kulifunga Henock Inonga, goli la tatu dakika 73. Ukija ukiangalia kulikuwa na wachezaji wanne dhidi ya watano wa Simba Sports Club katika zoni ya KMC. Utaangalia spidi ambayo walikuwa nayo viungo na washambuliaji na mabeki wa klabu ya soka ya Simba pindi ambapo linafungwa bao la tatu. Ukiangalia Henock Inonga amekuwa yuko bora na huyu ni beki, lakini hili ni goli lake la pili tunaliona akilifunga kwa kichwa, na mfumo wake ni ule ule wa spidi ya kufunga bao, kwa sababu kwa upande wa Coastal Union mabeki wamechelewa kuruka kuweza kumwini Henock Inonga katika mchezo wa siku hii ya leo. Kwa hiyo safu ya ulinzi ya Coastal Union ilikuwa haiko bora kwa upande wa kulia. Wachezaji wa klabu ya Simba na mwalimu nadhani aliangalia vizuri, na ndio ilikuwa njia pekee ambayo uongozi safu ya ushambuliaji ya Simba inapitia katika mchezo huu dhidi ya KMC leo. Na ukija ukiangalia hata goli la pili ambalo lilifungwa na Augustine Okrah, ukija ukicheki ni mashambulizi ambayo yalifanywa yalianzia kwa Shomari Kapombe, akawa ameupiga mpira ule ndani ya kamba Augustine Okrah, lakini golikipa wa Wa KMC aliweza kupunch mpira ule. Kumradhi, mwanzoni nilikuwa nasema Coastal Union kwa sababu ni mechi ambazo zimefuatana hapa karibuni karibuni, unajua walicheza na Yanga, kwa hiyo usije ukatafsiri vibaya, kumradhi. Hii ni mechi ya Coastal ya KMC dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ukija kuangalia mashambulizi ambayo yalifanyika kwenye lango la KMC siku hii ya leo, ni mashambulizi ambayo yalikuwa ni makubwa sana kwa upande wa Simba Sports Club. Ukija kuangalia Shomari Kapombe alikuwa yupo kwenye zoni nzuri, Augustine Okrah, pia John Raphael Bocco na Henock Inonga, na pia ndio maana Shomari Kapombe alipotoa pasi hii, mlinda mlango akawa ameweza kuipunch, shambulizi likawa limerejea tena. Yani ni mpira uliopigwa mara tatu katika lango ukifanywa save na Augustine Okrah ndio akawa ameweza kupachika bao la pili kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Dakika 55 akawa amepata bao hilo la pili. Kwa hiyo Coastal Union wao kumradhi leo. Kwa hiyo KMC siku hii ya leo wameweza kuwa wamezidiwa kwa pande zote. Ukija ukiangalia hata katika safu ya ulinzi ya Simba ilikuwa bora, katika safu ya ushambuliaji ilikuwa bora, hata katika sehemu ya kumiliki mpira hawa Simba Sports Club walikuwa wako bora siku hii ya leo. Pia tuje tuwazungumzie kidogo KMC wao ambao walipata bao dakika ya 52 ya kipindi cha pili, goli la kusawazisha ambalo lilifungwa kupitia upande wa kulia, ambapo kuna makosa ya ulinzi yaliyofanyika kwa safu ya ulinzi ya Simba, ambapo waliweza kumwachia nafasi mchezaji akavuka dhidi ya wachezaji, alikuwa wako dhidi ya wachezaji wanne katika sehemu ya goli line ya hawa Simba Sports Club, na hawa KMC wakawa wamepata bao hilo la kwanza wakalevel score kwa dakika hizo za mapema dhidi ya hawa Simba Sports Club. Na pia katika magoli yote ambayo yamefungwa hapa, ukija ukiangalia ni magoli ambayo yamekuwa yako bora. Mchezo wa leo tumeweza kushuhudia mabao manne ambayo yalikuwa yako vizuri. Pia mbinu za walimu wote wawili, kwa Coastal Union wao ni kama nilivyokuambia, safu ya ulinzi haikuwa iko bora paka mwalimu aliamua kufanya mabadiliko kwa ajili ya kuona kuna baadhi ya wachezaji ambao wamezidiwa katika mchezo siku hii ya leo, akafanya mabadiliko na wachezaji wakaweza kuingia kidogo, safu ya ulinzi ya KMC ikawa imekaa vizuri kwa kipindi cha pili kuelekea dakika za mwishoni. Lakini makosa yaliyofanyika dakika 73 hapa Henock Inonga akawa ameweza kuipatia Simba Sports Club goli la tatu. Kwa hiyo walimu wote wawili siku ya leo mbinu zao zilikuwa zimeweza kuwa ziko bora, lakini mwalimu Juma Mgunda wa Simba Sports Club aliweza kumzidi Thierry Hitimana wa KMC kwa mbinu zaidi na akaweza kupata matokeo katika siku ya leo. Pia ubora wa kikosi cha Simba na KMC kuna utofauti mkubwa, kwa sababu katika kikosi cha Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana wa kuweza kuamua matokeo, sio kama timu, kuamua matokeo kwa mchezaji mmoja mmoja. Ukija ukiangalia kwamba kama Henock Inonga alikuwa anaangalia hii nafasi paka John Raphael Bocco aje aikute, inakuwa ni ngumu, akaamua yeye kuingia kama beki, lakini akaweza kuipatia bao Simba Sports Club. Kwa hiyo ubora wa kikosi cha Simba umeweza kuamua matokeo kwa mchezaji mmoja mmoja kutokana na uzoefu alionao na ukubwa wa wachezaji ambao Simba Sports Club imesajili. Kwa KMC wao wachezaji wenye uzoefu na ukubwa wa kuweza kuamua ni wachache sana. Kwa hiyo imewagharimu sana katika mchezo wa leo, japokuwa waliupeleka katika uwanja wa CCM Kirumba jiji la Mwanza kwa ajili ya kuwa wao ndio wenyeji wa mchezo huo. Imewagharimu kuweza kupoteza mchezo siku hii ya leo, wamepoteza kwa mabao 3-1. Lakini pia kwa mwalimu Juma Mgunda imekuwa ni mwendelezo mzuri sana na benchi lake la ufundi kwa baada ya kurudi kocha Selemani Matola ambaye yeye alikuwa yupo masomoni baada ya kupata sare Simba Sports Club na Kagera Sugar. Nadhani uongozi wa Simba waliweza kuangalia benchi la ufundi limekaa namna gani, wakaona bora wasitishe masomo kwa muda ya mwalimu Selemani Matola na akaweza kurejea kikosini, na Simba Sports Club leo imepata matokeo mazuri wakiwa katika benchi la ufundi Juma Mgunda na mwalimu Selemani Matola. Mchezo wa leo kuna baadhi ya matukio ambayo ukija ukiangalia Simba Sports Club mabao matatu ambayo ameyapata siku ya leo yangekuwa ni zaidi. Kuna bao ambalo alikosa Mohamed Ouattara dakika ya 14, aliweza kukosa nafasi ya wazi kabla ya John Raphael Bocco kuweza kupachika bao kwa pasi iliyotoka kwa Shomari Kapombe. Aliweza kupigiwa mpira, Mohamed Ouattara alikuwa katika nafasi nzuri, lakini aliweza kushindwa kupachika bao. Kuna tukio la faulu ambalo lilifanyika hapa kwa mchezaji wa Simba Sports Club ambaye mwamuzi alishindwa kulingamua kwa mapema. Mchezaji aliweza kukanyagwa, lakini alitaka kuhimili kusimama lakini ikashindikana. Alikuwa ameruhusu mpira uendelee, lakini wachezaji wa KMC walihamaki sana baada ya kumuona mwamuzi anapuliza kipenga na faulo ielekeze kwenye lango la KMC. Na hii faulo ambayo ilichezeka hapa ndio ambayo iliweza kuzaa bao la tatu kwa hawa Simba Sports Club dhidi ya KMC siku ya leo. Kwa hiyo makosa ambayo yalifanyika na wachezaji wa KMC yameweza kuwagharimu kwa kuweza kuadhibiwa baada ya kucheza faulo. Na ubora wa wachezaji wa Simba Sports Club kama nilivyokueleza, mchezaji mmoja mmoja anakuwa na uwezo wa kuamua matokeo kwa ajili ya timu nzima. Mchezo umemalizika na Simba Sports Club wameweza kuzipata alama tatu katika mchezo wa leo, na pia wameweza kujikita katika nafasi ya pili wakiwa na alama 41, tofauti na Young Africans ambaye ana alama 47, tofauti ya alama 6 tu, na michezo lakini iko sawa, michezo ni 18 kwa 18. Kwa hiyo Simba Sports Club yupo nafasi ya pili pale pale akiwa amejipatia alama zake tatu siku ya leo na akiwa ameweza kujikita katika nafasi hiyo kwa ajili ya kung'ang'ania ili kuweza kuangalia kama mwishoni mwa msimu anaweza akaendelea kuogota alama kwenye mechi hizi ambazo anacheza ili kuweza kutwaa taji la ligi kuu Tanzania bara. Tukumbuke Young Africans ambaye yupo katika nafasi ya kwanza, yeye ndiye bingwa mtetezi wa kombe hilo na analitaka kweli kweli kwa ubora wa kikosi ambacho naye yuko nacho, anataraji matokeo kwa kila mchezo ambao anacheza. Ukija ukiangalia Young Africans hana sare nyingi na pia amepoteza mchezo mmoja, lakini Simba Sports Club ana sare kadhaa na ambazo na akapoteza pia mchezo mmoja wa ligi kuu Tanzania bara. Wewe ni mdau wa soka ambaye labda ulipata muda wa kuweza kuangalia mchezo huu wa KMC na Simba Sports Club ambao ulikuwa unachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba katika jiji la Mwanza. Maoni yako ni yapi juu ya mchezo huu ambao ulikuwa unachezeka siku ya leo na matukio kadha wa kadha ambayo yalitokea na mwamuzi aliweza kuyamezea, kuna mengine aliweza kuyatolea maamuzi? Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5. Na nikukumbushe tu, kama utasubscribe YouTube channel yetu basi hakikisha umetani on notification, yani bonyeza kile kialama cha kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo sisi tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, nikutakie wakati mwema, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo kila muda na wakati ambapo zinakuwa zinatufikia. Asante.